Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni kwenye mtandao umekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Esma, Khan, dada wa Simba, mama Dangote, binti yake wa kwanza na mtoto wa kwanza pia. Sasa Esma bana naambiwa sasa hivi ni kama vile amepata furaha sana. Yaani sasa hivi furaha imeongezeka mara mbili baada ya kuwa yupo na mpenzi mpya, na huyu mpenzi inaonekana anampa furaha kweli kweli. Ni baada ya kuwa ameposti picha akiwa ndani ya yachi moja makini sana, alafu mrembo akapendeza kweli kweli. Aliyempiga picha hakukosea. Esma akaonekana mrembo, akaonekana bidada fulani hivi la kishua, alafu si Mtanzania kabisa. Ukimwangalia haraka haraka unaona kabisa hapa ni mtoto kutoka nchi za Colombia kule kusini mwa Amerika kule. Mtoto yuko vizuri kweli kweli. Sasa mwanadada Esma baada ya kuposti picha, naona watu wengi wanakuja hapa namwambia kwamba Esma, naona siku hizi umerudi ujana, umerudi utoto. Zamani kipindi kile ambacho ulikuwa na Msizwa ni kama vile alikuwa na kupeleka ndivyo sivyo. Kumbe kupata mpenzi ambaye mnaendana alafu kumpenda, basi unajikuta unapendeza tu mwenyewe, unaishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo namuona sasa hivi mwanadada Esma ni kama vile ana furaha sana, tofauti na jinsi ambavyo alikuwa na Msizwa. Lakini tunaongea tu haya mwanzoni huu, lakini ikifikia wakati mtasema kwamba tulikwambia Esma hautoboi. Tulikwambia Watanzania tunajijua jamani, jinsi tulivyo, tabia zetu tunajifahamu. Kwamba ule unamuongea unamsifia kwamba ni mzuri kapendeza, umepata mwanaume ambaye ni sahihi kwako, lakini baada ya siku mbili tatu ukisikia kwamba Esma na mpenzi wake wamepigana chini, basi nao unasema kwamba tulishakwambia hauna nyota ya kupendwa, tulishakwambia huwezi kutoboa wewe kwenye mahusiano. Hamisa, sorry sio Hamisa, Esma. Kidogo waga majina yanichanganyaga sana sometimes unakuta Esma namuita Hamisa. Esma akaweza kuposti picha bila caption yoyote zaidi ya kuweka emoji tu ya nguo za ndani, yani vinguo vya kuogelea vitu kama hivyo, na akapita kushoto na picha zake hizo kama nilivyosema. Aristote akasema kwamba asante studio. Basi kwamba Esma umependeza sana kiukweli. Yaani sikuamini kama kweli wewe una watoto wawili tena wakubwa tu. Ana watoto wawili sasa hivi, watoto wawili Taraji pamoja na Tahia. Tahia sasa ndio yuko form 3 kabisa hivyo, lakini Taraji sio atakuwa la ngapi sasa hivi, lakini ana mtoto mkubwa wa kike ambaye ni Tahia akiwa form 3. Ni mkubwa sana kikweli, umri umekwenda. Kwa hiyo ukimwona hivi mwanadada Esma usimchukulie poa, ni mdada mkubwa na umri umekwenda. Sema tu ni hivi, ukiwa na pesa jamani, siku zote pesa inakufanya uonekane ni mdogo, inakudogesha, inakufanya wewe inakudogosha, inaonekana uonekane wewe ni mdogo. Ndio maana kina Zari wana watoto wakubwa. Mtoto wake wa kwanza Zari ana miaka 20, lakini Zari ukimwangalia unaona kama ni mtoto mdogo, bado ni mdogo, labda miaka 30, kumbe hapana, umri umekwenda kabisa. Wasa kwamba tatizo umri umekwenda. Wasema umri haunaga tatizo hata siku moja. Hata hatufanye nini, tatizo ni pesa. Ukiwa na pesa umri utabaki pale pale, itakuwa inaongezeka tu miaka, lakini sura yako unabaki mdogo. Wasema kama very very beautiful, sijawahi kukuona katika muonekano kama wa hivi, umependeza sana kwa kweli leo, acha nikusifie tu. Nasema huyu ni Esma jamani, hivi huyu ni Esma kabisa au ni Kim Kardashian wa Bunyokwa, ila kajua kunoga na hiyo parachuti lake. Mimi kukupenda sana we mwanamke, umependeza sana kikweli, umenifurahisha mno Esma wangu. Inaonekana huyu mwanaume uliyempata ndo sahihi kwako, yuko vizuri sana na wewe inaonekana umempenda kwa dhati, naomba mdumu na msiachane. Hizo ni dua of course, lakini yote Mwenyezi Mungu huwa anapanga kwamba huyu mwanamume utafika naye wapi au huyu mwanamke ambaye upo naye utafika naye wapi. Kama ndo mwanamke wako wa maisha mtaishi, lakini kama si mwanamke wako wa maisha, muda wote kinaumana, mnaachana. Unajua zile unakuta si mtu anaishi, mmeishi kwenye ndoa hata miaka 10, miaka 20, lakini at the end of day mnakuja kuachana tena, mnaachana vibaya kweli kweli. Wasa kwamba wewe naye unapoelekea sio pazuri, wewe dada unapoelekea sio pazuri. Wasa kwamba kumbe unatunza uko vizuri sana, acha wivu. Wasa kwamba ni mashalavu akasema kwamba we nakupenda sana, nakupenda sana wewe mtoto.
Toto zuri jamani limeumbika, toto zuri limeumbika, mwanamke safi kabisa. Uko vizuri mno kiukweli. Si pepesi macho, siongelei pembeni, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Sawa sawa, haina shida, na sisi tunasema ni mzuri kwa sababu ni mzuri na yeye ni mzuri pia. Sio kwamba sio shida zetu jamani, mwacheni na uzuri wake. Huyu anasema kwamba Mashalavu, na wewe pia nenda kwa mpenzi wako. Anaenda kwa mpenzi wake Mose Iyobo. Unazidi kuwa kama mtoto mdogo, unazidi kuwa mzuri kama mtoto mdogo. Yani pesa haishindwi kumbadilisha mtu na kuwa mdogo kwa sababu anaishi maisha ambayo anayataka. Wasa kama jipe raha mwenyewe my love, nakupenda sana. Wacha we sex mami kibonge, twende gym sasa. Wasema sauti, kwa sauti ya Aristote watu tuna enjoy. Wasema kwamba kwa mahitaji ya apartment nzuri karibuni kwangu. Okay. Wasema kwani wanaohitaji VPN unlimited 4 kwenye peji yetu. Okay. Matangazo ya biashara hawa. Huyu anasema kwamba huyu ni Esma dadake na Simba, mzuri kweli kweli, kapendeza siku hizi, anawaka, inaonekana mwanaume mpya anakuwezesha. Unaonekana kuwa na furaha sana tofauti na ulivyokuwa mwanzoni. Uko vizuri sana Esma, nakupenda mno kipenzi changu. Kapendeza kwa sababu ya mpenzi mpya au kapendeza kwa sababu anatafuta pesa mwenyewe kwa nguvu zake. Kwambia mapenzi ni kutesa kwa zamu, ikifika wakati wako utatesa. Huyo ni Esma Platnumz. Wasema jamani, mbona kama vile Esma anazidi kuwa mtoto mdogo, anazidi kuwa mzuri zaidi jamani. Shida ni nini jamani? Ni kupendwa au mwanaume au ni pesa ambazo anazitafuta mwenyewe kwa jasho lake ndo zinamfanya aonekane hivi mzuri? Hongera sana Esma, nakupenda pia. Hongera sana, nakupenda pia kipenzi changu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe baada kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo kama hakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibless you once usimi kwa info zaidi. Chao.